Natamani nilitukuze, natamani niliinue jina lake, natamani niliinue jina lake, natamani niliinue jina lake, natamani niliinue.
Yeye alikausha bahari ya Shamu, yeye alikausha bahari ya Shamu. Uinuliwe Baba, uinuliwe Jehova, uinuliwe Baba, uinuliwe Jehova.
Wageni walikuwa kadi, wageni walikuwa
Simameni sote tuimbe, simameni sote tusifu, simameni sote tuimbe, simameni sote tusifu, simameni sote tuimbe, simameni sote tusifu. Sisi leo tumeona tukushukuru, tukushukuru wewe Mungu pekee.
FPCC wako hewani na hawa sio wengine, Tumaini Pasian.
Tumeona Bwana sisi leo tukushukuru Bwana, kwani mengi wewe Bwana umetutendea, asante. Tumeona Bwana sisi leo tukushukuru Bwana, kwani mengi wewe Bwana umetutendea, asante. Tumeleta sadaka hizi ni ishara ya shukrani mbele zako. Tumeleta sadaka hizi ni ishara ya shukrani mbele zako.
Hakika Bwana umetutendea, hakika Bwana umetufurahisha, hakika Bwana umetutendea, hakika
Watu wote piga kelele.
Tupatia cheo cha namna hii, tupatia cheo cha namna hii, ni heshima ya ajabu, ni heshima
Alipokuwa na Gehazi katika mji Dothani. Washami wakajipanga kupigana nao. Washami wakajipanga kupigana nao. Washami wakajipanga kupigana nao. Washami wakajipanga kupigana nao.
Ili wasije muiba, kwa kuwa Pilato aliamuru kaburi lilindwe vyema, tena wekeni jiwe kubwa, ili wasije muiba. Hawakujua uweza wa Mungu. Akawaambia wanawake, mnayemtafuta hayupo, amefufuka, akawatangulia Galilaya. Ninaenda kwa Baba yangu
Kuwaandalia makao.
kuandalia makao, ili nanyi muwepo.
Yesu wangu alisema,
Bwana Yesu alisema, ninaenda kwa Baba yangu. Na wasio haki wala kusimama katika njia
Ya wakosaji wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Katika shauri, katika njia
Na wasio haki wala kusimama katika njia
ya wakosaji wala kuketi.
Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh, nina sababu
Nina sababu ya
sababu
kukusifu
sababu
nina sababu ya kukusifu
sababu Yahweh, sababu milele
sababu ya
sababu moyoni
nina sababu
Wapi shangwe na vigelegele kwa Wababa wapi vigelegele?
Kwake Bwana Yesu kutakaswa kabisa. Tumekombolewa kwa neema yake, kifo chake Yesu kimetupatanisha naye kwa kupigwa kwake Bwana Yesu kutakaswa kabisa.
Haleluya.
Ile damu na maji vilivyotiririka lake pale.
Mgeni rasmi, kwaya hii ya FPCT Amani Kwaya ya uinjilisti, hivyo tuliendelea kumtumikia Mungu katika nyanja mbalimbali kama vile semina za ndani na mikutano ya nje katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Mwanza na hata nje ya mkoa huu na mpaka nchi za nje kama vile Uganda, Rwanda na Burundi. Na kwa hali hiyo tumeendelea kumuona Mungu akiendelea kutuinua kihuduma na hata idadi ya waimbaji kuongezeka siku hadi siku, ambapo mpaka kufikia siku ya leo kwaya hii sasa ina jumla ya waimbaji wapatao 50, wapatao 64. Ndugu mgeni rasmi, mpaka siku hii ya leo tumeshayaona mafanikio kwa kazi hii ile na ya uimbaji. Tumeshafanya video shooting za Dunia Karatasi namba 1, namba 2 Niko Chini ya Mretemu, namba 3 Sanduku la Agano, na ya 4 unayoenda kuizindua wewe mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, katika shughuli hii ambayo Mungu amekupa kibali kufika, tunapenda kukukaribisha tena katika kutuzindulia kazi hii ya albamu ya Damu ya Yesu, tukiwa tumelenga A, watu wa Mungu waendelee kujengwa na kuimarishwa kiroho wanapozisikiliza nyimbo hizi. B, watu watakaponunua kazi iliyomo kwenye flash hizi watakuwa wametuunga mkono kwa kujenga uchumi na mapato ya kwaya. Katika uzinduzi wa kazi hii tumelenga kukusanya shilingi milioni 25 kwa ajili ya 1, kuongeza vyombo vya muziki; 2, kuanzisha mradi wa kwaya ili kuinua uchumi wa kwaya. Mradi huo ni kama vile studio ya kurekodia. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya yote tuliyoyapata, zipo changamoto nyingi ambazo tumezipata kama vile upungufu wa vitendea kazi kama vyombo vya muziki, hasa tunapopata safari za kiinjili na huduma nyingine nje na ndani ya kanisa, kwani vyombo tulivyo navyo sasa havitoshelezi na havihimili mikutano ya injili. Changamoto nyingine ni ukosefu wa fedha wakati tunapopata safari za kihuduma. Kupata kihuduma hii imefanya waimbaji wachache kushindwa kusafiri. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tukuombe sasa upokee risala hii, kisha Mungu akusaidie kwa kadri ya neema zake ili uweze kutuzindulia albamu yetu ijulikanayo kwa jina la Damu ya Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya watumishi wako wanawake na wanaume kutoka Amani Kwaya Nyakato, ambao Mungu uliwapaka mafuta kabla hawajazaliwa, kabla hawajatoka katika matumbo ya mama zao. Mungu uliwachagua kwa kazi ya utumishi ili kukuimbia wewe. Baba, tunakushukuru kwa sababu umewapaka mafuta haya. Asante kwa utumishi ambao Mungu umewapatia. Baba, mikono yetu imeshika kazi nyingine hii, albamu yao ya 4. Ndani yake yako maneno ya uzima. Ndani yake yako mahubiri yatakayowafungua watu na vifungo vya ibilisi. Ndani yake yako maneno ya kuwatia moyo watu waliovunjika mioyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ukaipake mafuta kazi hii, na kila mmoja atakayesikia na kuiona kwa macho yake, neema yako, uzima wako ukapate kumgusa na kumponya. Asante Mfalme, utasema pamoja nao, utaendelea kuwavuvia na kuwapaka mafuta. Wavuvie walimu, wape mafunuo zaidi, na kila mmoja Bwana ukampe neema. Baba, tunakushukuru na kutukuza, tukiomba yote katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Na baada ya haya, albamu hii naizindua katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kamata mkasi, mshikilizie mchungaji.
Amen.
Amen. Makofi na vigelegele.
Mungu akutie nguvu.
Albamu hii ya 4 ya Amani Kwaya naizindua kwa shilingi milioni 1 za Kitanzania.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Milioni 1, piga kelele. Ni Mungu ametenda, Asante DJ. Sikiliza.
Sambamba na hiyo, ninao mgeni mwenza Mchungaji Shabulinzinze ya Shabulinzenze
Shabulinzenze.
Naomba flash hizo ziko wapi?
anamuunga mkono na kumsindikiza mgeni rasmi kwa shilingi milioni 1 pia.
Makofi na vigelegele.
Lakini Bishop Sunzu atawaunga mkono kwa shilingi milioni 1.5.
Makofi na vigelegele.
Ndugu Lucas Legama aliyekuwa hapa anawaunga mkono kwa shilingi milioni 1.
Makofi na vigelegele. Baba, ukiwa na kanisa na kondoo mwenye maziwa, mchungaji hutembea akiwa na furaha moyoni.
Kwa majina yangu ninaitwa Mered Anton Josephat, ni katibu wa kwaya ya Amani FPC Nyakato Mwanza.
Kama baba, watoto wako wamefanya vyema, unainua kwa shilingi ngapi? Naiomba 100,000.
Kweli kabisa tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu ametenda maajabu, ametutetea, ametupigania.
Makofi.
Hivyo sifa na heshima tunamrudishia Mungu aliye mbinguni. Lakini pia siwezi kuacha kusahau kumshukuru mchungaji wetu Dr.
Haya, mambo ndio hayo. Napokea 30, majina mnawajua.
Elias Simoni ambaye ni askofu, naibu askofu wa kanisa la FPCT Tanzania.
30 Jumapili. Karibu baba.
Amekuwa pamoja na sisi katika huduma hii, ametushika mkono, ametushauri, ametufadhili katika sehemu mbalimbali. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye amempa kibali cha kuweza kusaidia hivyo.
Kwaya hiyo andika Amani Kwaya 100,000.
Lakini pia baraza la wazee na wachungaji wamekuwa pamoja na sisi bega kwa bega, bila kusahau wachungaji, bila kusahau washirika wote ambao wamekuwa bega na bega kwetu sisi kwa ajili ya kutusaidia kufanikisha kazi hii.
Agape Kwaya rafiki wa Amani, karibu mkubwa na mdogo.
Jina langu kabisa halisi ninaitwa Alfonsina Lameki Basinze. Hayo ndio majina yangu halisi. Na albamu yetu ya leo tunaoizindua ni albamu ya 4. Albamu ya 4. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, kufikia hapa ni kwa neema ya Mungu tu, wala si kwa ujanja wala si kwa akili yetu, lakini ni kwa neema tu ya Mungu tumefika hapa tulipo. Changamoto hazikosi. Changamoto, baadhi ya changamoto siwezi kuzieleza zote, lakini tumepata changamoto wakati wa kushuti pia hii albamu. Tulikuwa tunaenda kushutia maeneo fulani ambayo saa nyingine tunakosa hata maji ya kunywa, ni sehemu kame, saa nyingine usafiri magari yanatuharibikia. Lakini kwa yote na yote Mungu alituwezesha tukafaulu, na ndio maana tumefikia hapa kuzindua.
Kwa majina naitwa Josephina Elias, ni mwimbaji wa Amani Kwaya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzinduzi wa leo. Kwa kweli tumemwona Mungu ametusaidia. Tunashukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Tumeona Mungu ametufanikisha. Ijapokuwa kwetu halikuwa jambo rahisi, lakini Mungu ambaye tunayemtegemea na tunamwamini, leo tumeona mkono wake ukiwa umetimiza haya yote. Na pia tunapenda kushukuru ndugu zetu wote ambao wametuunga mkono, wamekuwa pamoja nasi bega kwa bega. Tunashukuru sana na tunasema ya kwamba Mungu awabariki kwa moyo wa upendo sana ambao umeonyesha kwetu, na kwa kila mmoja ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine, tunaomba baraka za Mungu ziwe pamoja na yeye.